Kisha neema yako ikawe juu yetu. Guse kila mmoja mmoja aliyeko mahali hapa, na hakuna aliyeingia atakayetoka kama alivyokuja. Badilisha maisha ya kila mmoja mmoja aliyeko hapa, na yule ambaye umemkusudia neno lake akutane nalo. E Bwana, badilisha maisha ya kila mmoja. Ninaamini ya kwamba Bwana, hakuna aliyekutana na wewe akabaki kama alivyokuwa, na leo tumekuja kukutana na wewe. Tunaomba useme nasi katika jina lako takatifu Yesu Kristo, amen. Tutakwenda kujifunza somo linasema, takupa kichwa cha habari. Somo linaitwa jinsi ya kushinda roho ya usingizi na uzito. Haleluya. Jinsi ya kushinda roho ya usingizi na uzito. Taenda tu polepole na utaelewa, wala muda hautatutupa mkono. Jinsi ya kushinda roho ya usingizi na uzito. Usingizi ni, kabla sijaenda mbali, nataka nikuelezee vipengele nitakavyokuelezea leo. Nitakuwa na vipengele kama vitatu au vinne. Hapa ninapoanza, naanza na utangulizi. Tutaona utangulizi wa somo letu, lakini kipengele cha pili tutaangalia maana ya usingizi, na kipengele cha tatu tutaangalia athari za usingizi. Kipengele cha nne tutaangalia namna gani unaepuka au kuuondoa usingizi. Usingizi, wote tunajua kwamba usingizi ni baraka kutoka kwa Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu alitumia siku sita kuumba ulimwengu na vyote viujazavyo akiwemo mwanadamu. Lakini siku ya saba alipumzika. Na sisi anatuita ni mfano wake na sura yake. Kwa hiyo na sisi kuna wakati tunahitaji mapumziko. Haleluya. Tunahitaji kabisa mapumziko ya miili yetu. Usingizi huu ninaozungumzia wa mapumziko ya kawaida ambao Mungu anatutakia, tutauona katika kitabu cha Zaburi ya 127 mstari wa 3. Mstari wa pili, samahani. Zaburi ya 127 mstari wa pili. Kama studio wataupata utauona hapo vizuri kabisa. Zaburi ya 127 mstari wa pili. Hii iliyoko hapa ni Mwanzo, hii ni Zaburi. Biblia inasema kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye huumpa mpenzi wake usingizi. Haleluya. Huyu yeye ni Mungu sasa. Yeye huumpa mpenzi wake usingizi. Kwa hiyo ni kusudi la Mungu kabisa tupate muda wa kulala, tupate muda wa kupumzika. Usipopumzika unakutana na madhara fulani fulani. Ukitaka kuyajua we nione, yalishanitokea. Nilikuwa nafanya kazi kuliko kiwango ambacho ninapumzika, nikapata shida. Kwa hiyo utaniona baada ya ibada, nitakueleza kilichonipata. Huo ni usingizi wa kwanza ambao tumeuona. Ni Mungu kabisa anahitaji upumzike kwa sababu wewe ni mpenzi wake. Haleluya. Usipoupata, nimekwambia una shida yake. Na kuna watu hawapati usingizi. Hawapati kabisa usingizi, wanakuwa na shida ya kutokupata usingizi. Insomnia. Hii shida inaitwa hivyo kitaalamu. Hawapati usingizi mpaka wadungwe sindano ndio walale. Unamkumbuka mwanamuziki mmoja anaitwa Michael Jackson? Alikuwa na shida hiyo. Alikuwa na shida hiyo baada ya kupitia mambo fulani fulani kwenye maisha yake, alijikuta hapati usingizi kwa wakati. Ilikuwa inabidi wamchome sindano ndio alale. Akazijua zile dawa, akawa na kibali cha kununua zile dawa. Ikafika mahali ananunua dawa mwenyewe anajichoma. Kiwango akakizoea, ikafika mahali akajioverdose, ukawa mwisho wake. Kwa usingizi ni baraka. Haleluya. Mwambie jirani usingizi ni baraka. Ehe. Lakini kuna usingizi mwingine ambao sio baraka, ni usingizi wa kipepo. Kuna usingizi wa kipepo. Usingizi wa kipepo tunauona wapi? Zaburi 13 Mstari wa 3. Zaburi 13 mstari wa 3. Hii hapa. Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Umeona hiyo aina ya usingizi nyingine, sio wa kawaida. Kuna usingizi ambao ukilala unaleta mauti. Sasa huu sio ule usingizi kwamba sasa huyu amemtumikia Bwana amelala katika Bwana. Sio huo. Ni usingizi uletao mauti. Angalia hapa vizuri, nasema Bwana Mungu wangu uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu. Nuru. Kuna utofauti kati ya mwanga na nuru. Mwanzo sura ya kwanza, nitaisoma hapa kwa haraka tu. Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari pili, kama sio watatu huu. Mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa nini Mungu alisema iwe nuru? Ni kwa sababu wakati wa uumbaji dunia ilikuwa imejaa maji. Inaelezea mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Yaani wakati Mungu anataka kuanza shughuli yake ya uumbaji, tayari kuna nguvu za giza ambazo zilikuwa zimemiliki. Ndio giza lenyewe. Ndio giza lenyewe. Zile nguvu za giza zilizokuwa zimemiliki uso wa maji, ndio giza lenyewe. Mungu akasema iwe nuru, yani akaachilia sehemu ya uwepo wake kuingia katika ule uumbaji, kuzifukuza nguvu za giza. Naona watu hawajanielewa hapa. Kuna tofauti ya nuru na mwanga. Ndio maana hapo nimekuelezea nuru ambayo Mungu aliitumia kufukuza giza liondoke. Ukisoma sasa hii Mwanzo mstari wa 14. Mstari wa 14 inasema Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu itenge kati ya mchana na usiku. Umeelewa tofauti hapo? Kuna mwanga na kuna nuru. Mianga aliyoifanya Mungu ikawa hii miwili, itenge kati ya mchana na usiku. Ule mkubwa ni jua na ule mdogo ni mwezi. Akafanya na nyota pia. Soma Biblia yako vizuri utaelewa. Kwa hiyo giza au nuru tunayoizungumzia hapa, mbingu, anasema Mungu akasema na iwe huyu amerudisha. Basi nilikuwa nazungumzia lile andiko ambalo nilikuwa nimeliweka la Zaburi, 13 mstari wa 3. Akasema uyatie nuru macho yangu nisije nikalala usingizi wa mauti. Kwa hiyo nuru tunayoizungumza hapa ni nuru itokayo kwa Mungu mwenyewe, sio huu mwanga wa jua ambao tunauona wote hapa. Kuna watu wanaona huu mwanga wa jua lakini wamelala usingizi wa mauti. Wamelala kabisa, hawana habari. Kwa nini nasema wamelala? Kulala usingizi wa mauti katika hali ya kawaida unaishi lakini umelala. Huo usingizi ninaosema hapa ni kukosa maono katika maisha yako. Haleluya. Kukosa maono katika maisha yako. Yaani huoni fursa yoyote katika maisha yako inayokuzunguka. Waswahili wanasema penye miti hakuna majenzi. Ina maana umezungukwa na fursa nyingi sana, lakini hakuna fursa hata moja unayoiona. Hauoni chochote. Una uwezo wa kufanya vitu vingi vingi katika maisha yako, lakini umelala. A sleeping giant. Mtu mkubwa au mwamba fulani aliyelala, au ni fursa zilizomzunguka. Huu ndio usingizi ninaosema, unakosa maono na malengo katika maisha yako. Katika hali kama hii sasa ya kukosa maono na malengo, unapoifikia umekosa maono na malengo katika maisha yako, nini unatakiwa ufanye?
Biblia inatuambia lazima uamke wewe mwenyewe kwanza. Haleluya. Neno la Mungu linasema Mungu anatenda kazi pamoja na wale wanaomwamini. Amina. Ehe. Kwa hiyo ili uamke katika ule usingizi ni wewe mwenyewe ujiamshe. Waswahili na wenyewe wakaweka neno hapo, ukimwamsha aliyelala shauri yako. Lakini sisi wapendwa tunaamshana. Na leo nimekuja nikuamshe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hakuna atakayeendelea kulala katika usingizi huu. Usingizi huu ni ule usingizi hauoni fursa katika maisha yako. Umelala, umekuwa mzito. Ndio maana nimekwambia tunajifunza jinsi ya kuishinda roho ya usingizi na uzito. Haleluya. Unakuwa mzito, huwezi kufanya maamuzi. Kitu fulani ukitaka kufanya, umeoa, una mke, una watoto, au bado hujapata mtoto ndio umeoa, lakini jambo lolote linalotokea kwenye ndoa yako lazima uende kwa wazazi. Baba, mama, una nuru, wewe umelala usingizi. Yaani umelala kabisa, hujui unachokifanya. Huna maono, ulioa ili iweje? Mimi sijawahi kuona baba yangu akienda kwa wazazi wake kuelezea ndoa yake. Sijawahi kuona. Kwa hiyo na mimi mtoto wake ni hivyo hivyo. Kwanzia ameniaga nyumbani akanikabidhi mke, basi nilivyoondoka naye mpaka leo sijarudi kumuomba ushauri hapa tunafanyaje, na tunastawi. Haleluya. Kwa sababu nilipata mwanga. Niliona nuru katika ndoa yangu, ndio maana nikaoa. Sikuoa kwa sababu nimekimbia kufua. No, hata sasa hivi nafua, mke wangu hayupo. Yuko mahali kwingine. Lakini hata kupika napika. Sio kwamba sikukimbia kupika, na kupika najua. Kwa hiyo niliona nuru fulani katika ndoa. Inasema apatae mke amepata kitu chema, naye amejipatia kibali kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Yaani kibali cha moja, nilikiona kibali cha waziwazi. Nikasema kumbe najibania mwenyewe hapa. Ngoja nikimbilie. Nikawa nimepata nuru katika ndoa yangu. Haleluya. Waefeso 5 mstari wa 14. Kwa sababu nilivyosema lazima uamke mwenyewe, mtu akasema kwa nini nakuja kanisani sasa? Sikiliza Mungu anachokuambia. Sikiliza kwa makini sana. Biblia inasemaje? Mshaiweka pale? Nasema amka ewe usinziaye, ufufuke katika wafu, naye Kristo atakuangaza. Nadhani nimeshaweka. Yes. Hivyo husema amka. Tusome wote. Tusome kwa pamoja. Hivyo husema amka ewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa katika usingizi wa aina hii, inapaswa uamke wewe mwenyewe. Hakuna atakaye kufuata kukuamsha katika usingizi huo, ni wewe mwenyewe. Na Kristo hapo ndipo atakapo kuangaza. Amka wewe mwenyewe. Hajasema, yeye anasema tu, ndio Kristo huyo anasema. Kwa hiyo Kristo anasema amka wewe usinziaye, katika usingizi huo ambao ninausema. Hujitambui. Hujitambui. Namshukuru baba yangu, tulipokuwa wadogo alikuwa anatuita, anatuuliza. Wadogo tu, darasa hata la pili hapo la tatu, anatuita. Wewe unapenda kuwa nani? Anakuangalia umeamka au bado umelala. Lakini alipokuwa anatuuliza yale maswali, kila mmoja alichokisema ndicho alichokuwa leo.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Watoto wake wote, kila mmoja alichokisema ndicho alichokuwa leo.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Baba alituonyesha nuru ya Kristo. Ndio maana unaona hata nasimama hapa, ni kwa sababu ninaye baba mzazi aliyenionyesha nuru ya Kristo.
Amen.
Haleluya. Basi sasa nitakwenda kipengele katika utangulizi huu tuone aina za usingizi ambazo ni kama vile nimekwisha kuzitaja hapo awali. Kuna aina kuu mbili za usingizi. Aina ya kwanza ni usingizi wa kawaida, usingizi wa kawaida kabisa ambao kila mmoja anauhitaji, ambao ndio ule tumeuona katika kitabu cha Zaburi ya 127 mstari wa pili. Hicho tumeshakisoma, hatutakirudia. Aina ya pili ya usingizi ni usingizi wa kiroho.
Usingizi wa kiroho. Usingizi huu wa kiroho ni ule usingizi uliopitiliza kawaida. Ni usingizi uliopitiliza kawaida. Kwa lugha nyingine unasema ni usingizi wa kipepo. Ndio ile niliyoisema pale ambayo tukaangalia Zaburi 13 mstari wa 3, ambayo tumesema huo ni usingizi wa kipepo. Katika kuangalia aina hizi za usingizi sasa, ninachopenda kukuambia ni kwamba usilale mwili na roho. Usijaribu. Yaani mwili ndio tunaenda kuupumzisha, lakini roho yako isilale. Roho yako isilale. Ukisoma kitabu cha Zaburi vizuri utaona Daudi anasema sitalala wala sitafunika macho yangu kuyapa usingizi, wala sitapanda katika kitanda changu kabla sijamfanyia Mungu 1, 2, 3. Huyu bwana alikuwa na malengo. Huyu bwana alikuwa na kusudi kwenye maisha yake. Kwa hiyo akaona endapo atasinzia usingizi wa kiroho, yale malengo, maono alionayo hawezi kuyafikia. Kawaida alikuwa analala, sio kwamba halali, lakini kiroho alikuwa halali. Alikuwa anamtafutia shujaa wa Israeli mahali. Haleluya. Amina. Kwa nini nasema usilale usingizi wa kiroho? Mwili au mwanadamu ametengenezwa na vitu vitatu. Vitu vitatu. Mwanadamu yeyote ana mwili. Cha kwanza, mwanadamu ana mwili huu ambao unaniona nao na huu ninao kuona nao, ana mwili. Mwanadamu huyo huyo ana nafsi, ni sehemu ya pili ya mwanadamu. Mwanadamu huyo huyo ana roho. Ni vitu vitatu. Mwili na roho vinawasiliana au vinaunganishwa na kitu kinachoitwa nafsi. Haleluya. Unakumbuka katika uumbaji, sitasoma hilo andiko, utasoma tu mwenyewe. Mungu akampulizia pumzi ya uhai mwanadamu. Mwanadamu akawa nafsi hai. Si ndivyo Biblia inasema baba? Yes. Nafsi ikaunganishwa na nini? Na mwili. Na mwili na roho. Ikawa kiunganishi. Nafsi inaunganisha roho, inaunganisha na mwili. Kwa hiyo mwili wako ukitaka kuwasiliana na roho yako ni mpaka nafsi yako iingilie kati. Nafsi yako iingilie kati. Kuna lugha fulani huwa wanaiita nafsi. Imenitoka kidogo. Lakini unajua kusikia mtu anasema hata nafsi yangu haikusuti. Kuna kitu ndani, kuna mtu wako wa ndani. Sasa huu mwili, mtu wake wa ndani ni nafsi. Ambao huyu nafsi anaunganika na roho, sasa wanaunganika vizuri, wanakuwa mtu wako wa ndani. Kwa lugha nyepesi, wanakuwa mtu wako wa ndani. Sasa mawasiliano ya mwili na roho yanawasilishwa na nafsi, lakini huku kwenye roho kuna sehemu mbili. Kuna upande wa roho nuru na kuna upande wa roho giza. Umeelewa hapo? Upande wa nuru ni wa Mungu, upande wa giza ni wa Ibilisi. Nirudie kidogo. Upande wa kwanza wa roho ni nuru, upande wa pili ni giza. Kwa nini nimesema wa kwanza ni nuru? Mungu ndio aliyeumba hicho ulichonacho, hicho roho. Yeye ndio ameileta. Ibilisi anakuja tu kutafuta makao yake pale akupe lile giza. Na ibilisi huyo anapofusha nafsi au roho za watu ili wasitambue kile Mungu amewapatia. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Sema, kwa maana Mungu wa dunia hii utaiweka hapo. Nataka nikuonyeshe hapo. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Upande wa nuru nimeuzungumzia, na sasa tuangalie sasa huu upande wa giza huu unatokana na nini? Nasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Haleluya. Hili giza ambalo nalizungumzia hapa linaletwa na huyu jamaa.
Sio la kawaida. Ndio maana nimekwambia kuna usingizi usio wa kawaida ambao ni wa kipepo. Kwa hiyo kumbe ule usingizi ninaozungumzia ambao ndio giza lenyewe, anayeleta ni nani? Ibilisi. Analeta kwa njia gani? Anapofusha fikra za wasioamini. Sio fungu lako katika jina la Yesu. Mimi na wewe tunamwamini Mungu, na kama ulikuja mahali hapa hujamwamini Mungu, haujampa Yesu Kristo maisha yako, basi leo itakuwa nafasi yako. Haleluya. Ukimwamini Mungu, hizi habari za kupofushwa fikra zako usione, ndugu yangu, zitaondoka zenyewe. Haleluya. Amina. Kwa nini nimekuambia usilale mwili na roho? Kwa sababu zifuatazo. Roho yako inashughulikia vitu vitatu. Vitu vitatu ambavyo roho yako inashughulikia. Cha kwanza ni kuona na kusikia. Ni kuona na kusikia. Roho yako inashughulikia vitu vitatu. Cha kwanza ni kuona na kusikia. Kuona nini? Ni kuona kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Kusudi la maisha yako ni nini? Utakiona. Utasikia nini? Utasikia sauti ya Mungu ikikuongoza. Mwanangu, hiki ni hivi, hiki ni hivi. Kwa hiyo kuona na kusikia. Utasikia nini? Kwa sababu nimekwambia ulimwengu wa mwili na roho unaunganishwa na nafsi. Kupitia rohoni wote tunajua kwamba unachokiona mwilini kimeanzia rohoni. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu, ukiona yale mambo kiroho, hapo ndio utakapoona changamoto. Changamoto ni nini? Changamoto kwenye maisha yako. Je, ni kipi ambacho kimekuzuia kwa muda mrefu usivuke mahali fulani uende kule unakotaka? Lakini pia utaona au utasikia majibu ya maombi yako unayomuomba Mungu. Utayajua kupitia hilo. Haleluya. Lakini vile vile itakusaidia katika kuona, utaona magugu na ngano. Nimezungumzia fursa, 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 lakini nataka nikwambie si kila mlango unaofunguka mbele yako ni fursa. Sio. Yesu alisema yaacheni magugu na ngano yakuwe pamoja mpaka pale ambapo Bwana wa mavuno atakuja. Si ndio jamani? Magugu na ngano yapo. Sio tu kanisani watu huwa wanaliweka tu ili andiko kanisani. Hapana, hata katika maisha ya kawaida tunakutana na magugu na ngano. Kuna mlango unaweza ukafunguka kwako ukahisi ni mlango wa kiungu, lakini kama hujauendea vizuri, ukamuuliza Mungu vizuri, huu mlango unaweza ukateketeza hatima yako yote kabisa, moja kwa moja. Lakini ulianza vizuri tu ukasema, hii ni hapa nikiingia, hii ni biashara nzuri, hii ni kazi nzuri, lakini ndani yake kule unakutana na uovu unaokutenga mbali kabisa na uso wa Mungu. Tayari umerudi gizani. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza na Mungu kwanza. Kitu cha pili ambacho roho inakupa ni roho yako inatia nguvu katika mwili wako na kukufanya uwe na afya. Kama vile nilivyokuambia, cha mwilini unachokiona kinaanzia rohoni. Kwa hiyo roho yako ndio inakutia nguvu mwili wako na ndio inaupa afya mwili wako. Inaupa afya mwili wako. Mithali 18 mstari wa 14. Mithali 18 mstari wa 14. Kile kilicho katika roho yako kikija katika mwili wako, tunaona afya inatokea. Nasema roho ya mtu itastahimili udhaifu wake. Roho ya mtu itastahimili udhaifu wake. Ina maana kwa nini inastahimili? Kwa sababu ina uwezo wa kucontrol ule udhaifu. Ina uwezo wa kufanya chochote juu ya ule udhaifu ulionao. Lakini inaendelea kusema, bali roho iliyovunjika nani awezaye kuistahimili? Umeona, roho ina uwezo wa kuistahimili mwili ambao umevunjika, lakini roho iliyovunjika mwili hauwezi kuistahimili. Ina maana roho yako ikishambuliwa na adui, hata magonjwa katika afya yako itakuwa ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia usingizi huu mzito wa kiroho una athari zaidi kwenye maisha yako.
Jambo lingine ambalo roho yako inakupatia, ndio maana nimekwambia usilale. Roho yako inakuhuisha. Roho yako inakuhuisha. Kuhuisha maana yake ni inakuwezesha kuwa na mipango. Inakuhuisha. Inakuhuishaje? Kuhuisha maana yake ninayomaanisha hapa ni kukuwezesha wewe kuwa na mipango, alafu inakupa njia au mkakati wa namna ya kutekeleza. Roho ndio inafanya hiyo kazi. Inakupa njia au ubunifu, kwa lugha nyingine. Inakupa ubunifu na mkakati wa kutekeleza. Sasa huu ubunifu na mkakati unaotumia kutekeleza yale maono ambayo unayo, kwa lugha nyingine tunaita akili. Ubunifu wako na mkakati unaotumia ndio tunaita akili. Napenda nikwambie kuna tofauti kati ya akili na elimu. Elimu tunaipata darasani, tunaipata shuleni, lakini akili ni roho. Akili yako hii unayoiona ni roho. Ndio maana kutoka katika akili kuna mawazo, kuna fikra, sijui, na katika zile ngome ambazo tumeambiwa tuziangushe, tuangushe ngome za fikra, kwa sababu akili ni roho. Utaiona katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 32 mstari wa 8. Kwa nini nimezungumzia kuhusu akili? Akili imetoka mbali kidogo. Mungu alipomuumba mwanadamu, ule ubunifu na uwezo aliompa wa kufikia mambo fulani ndio akili yenyewe. Wale watu wa nyuma tangu uumbaji walikuwa wafundishwi darasani, lakini walikuwa wanafanya vitu vizuri tu. Tuisome hapa, nadhani imepatikana. Ayubu 32 mstari wa 8 inasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Umenielewa? Hii roho imeanza na herufi ndogo ndogo, sio kubwa, sio Roho Mtakatifu huyo, ni roho yako. Sio Roho Mtakatifu pale, ni roho yako kabisa. Ndio maana imeandikwa kwa herufi ndogo. Imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Pumzi aliyompulizia Adam hata leo ndio hiyo inafanya kazi kwenye akili yako. Haleluya. Na mawasiliano kati yako wewe na Mungu ni hiyo hiyo pumzi yako. Kwa hiyo akili ulionayo ukiona haifanyi kile ambacho wewe unakitaka, si unarudi tu kwa aliyeiumba. Haleluya. Wakati wa zamani nitakupitisha kwenye mifano miwili au mitatu ili unielewe ninachomaanisha. Unakumbuka wakati Musa anataka kutengeneza hema la kukutania na vitu vyote vilivyokuwa kule ndani yake kwenye lile hema. Mungu alimwambia, kwa sababu nimewaka roho yangu ndani ya watu wawili, Bezaleli na Oholiabu, ambao watakusaidia hii kazi. Kuna vitu Musa alikuwa hawezi kuchonga, lakini Mungu akatoa sehemu ya akili yake kupitia roho iliyoko ndani yako, akaweka ndani ya hao watu wawili, Bezaleli na Oholiabu. Sijui muda utaruhusu, ngoja nione hapa. Muda ni mdogo sana. Iko katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 31 mstari wa kwanza mpaka 6. Nadhani hatutaisoma. Lakini hao watu wawili walifanya kitu gani? Hao watu wawili ndio waliomsaidia Musa kwa kazi yoyote ya kuchonga, kuweka nakshi ya dhahabu, sijui kufanya nini. Mungu aliwaweka roho yake ndani ya hao watu wawili, Bezaleli na Oholiabu, wakamsaidia Musa kutengeneza hivi vitu kwa akili, sio elimu. Hawakuwa na ile elimu ya dhahabu unatumia chombo. Aliwapa akili tu ambayo ilitengeneza hivi vitu. Haikuwa akili ya kawaida, ni akili ya kiungu. Kuna mtu atatoka na akili ya kiungu hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Hawa watu walikuwa, yani, sijui unaweza ukaiona ni nyepesi, lakini ilikuwa ni ngumu. Maono amepewa Musa, ameelezwa sanduku litakuwaje, sijui nini kitakuwaje, lakini namna ya kukifanya Mungu anamwambia wewe waambie tu, nimeweka akili ndani yao, watafanya kama ulivyowaambia. Haikuwa rahisi, lakini kilifanikiwa. Siku moja nitakupa mfano wa maisha ya kawaida. Bishop David Oyedepo alikuwa anajenga kanisa lake. Wakati linajengwa, ili kuwezeka lile bati likae vizuri, ilibidi waingize ndani kreni. Kreni ikaingia ndani. Kreni ni ile inayobeba mizigo mizito. Sasa kuna nguzo katikati ilikuwa lazima iinuliwe na kreni, ilikuwa nzito. Ile kreni ikaja ikainua ile nguzo vizuri, wakaweka vizuri, paa likawekwa vizuri. Wakati wa kutoa ile kreni nje, kwa sababu paa limeshawekwa, kreni ikawa ndefu kuliko paa. Imezidi, yani ili ipite mlangoni, imezidi kidogo. Wafanyeje? Mainjinia, wasaidizi, sijui watu walioendesha mradi, wakamwambia Bishop Oyedepo, tubomoe sehemu ya nani afu tutarudishia. Akaingia mwenyewe akaangalia, akamwambia hatutabomoa. Tutafanyaje? Akaendelea kuzunguka tu pale, akazunguka. Ikaja akili kutoka kwa Mungu. Akili hii ndio ninayoizungumzia. Ikaja akili iliyozidi mainjinia waliofanya ile kazi. Akawaambia toa upepo kwenye matairi ya hii kreni. Haleluya. Sijui kama umenielewa. Walivyotoa upepo kwenye ile kreni ikashuka chini, ikapitishwa ikaenda nje. Jambo likawa limeishia hapo. Haleluya. Takupa ushuhuda wangu pia. Siku moja nilikuwa natoka nyumbani kwangu Mbeya. Nilikuwa nimeomba kazi mahali fulani. Nilikuwa na kazi nyingine, nikaomba kazi sehemu nyingine katika taasisi fulani ya serikali. Nilikuwa nilitamani sana kufanya ile kazi. Ilikuwa ni kazi ya ndoto yangu. Basi nikawa natoka nyumbani, nikawa nimeomba, hiyo taasisi ilitangaza nafasi kama 4. Nikaomba zote, nikapata zote. Sasa interview ya hizo nafasi zote 4 iko muda huo. Sehemu hii moja, mnatofautiana vyumba tu, au wako chumba hiki, wengine wako chumba kile. Nikawa natoka kule nikafika eneo fulani, ukitoka Mbeya kama unakuja Dar es Salaam linaitwa Mikumi. Nilipofika pale sijui ninaenda kufanya kipi. Nikamuuliza Mungu, Mungu nisaidie, hiki ninachokwenda kukifanya, nifanye interview gani kati ya hizi tatu? Ndani yangu nikasikia sasa utafanya hii. Ile aliyoniambia nifanye ilikuwa ni nafasi ya mtu mmoja. Nafasi ya mtu mmoja. Hizi zingine tatu, moja ilikuwa ya watu watatu, nyingine ya watu sita, nyingine ya watu 14. Unaweza ukaona hapo. Sasa nikawaza hii ya mtu mmoja ushindani ni mkubwa. Kuangalia pale tulioitwa tuko kama watu 600 na kitu tulioitwa kwenye hiyo nafasi. Tukaenda. Tulipofika kwenye ile nafasi wale 600 hawakutimia, maana wengine nao walikuwa kama mimi wametokea huku na huku. Tulioingia kule ndani tukawa 400 kama na 30 hivi ambao tuliingia kufanya ule mtihani. Mimi nikawa mtu wa mwisho kuingia, nilikuja nimechelewa. Wenzangu wamefika mahali wanataka kuambiwa anza mtihani, ndio mimi nagonga pale mlango. Ni huruma tu za Mungu zikamuingia yule msimamizi mkuu, akasema na wewe umekuja una nani? Sikuulizwa hata vyeti. Jina lako, jina saini hapo kwenye jina lako. Nikasaini, nikaingia ndani. Kuingia ndani, kusoma maswali, maswali hayaendi. Nikasema Mungu, sasa hapo umenileta ili iweje? Nikawaza nafanya nini hapa? Kitu kikaniambia si uombe. Nikaomba tu, Mungu nisaidie katika maswali haya ninayokwenda kuyafanya. Yaani wakati mimi na saini mtihani, hao wengine wakaambiwa anza. Kwa hiyo mimi mpaka naenda kukaa kwenye kiti, ni ukumbi mkubwa, mpaka nitoke kule nikaambia tena wewe uliyechelewa njoo ukae mbele. Kaenda kukaa kule na wasimamizi. Ni ukumbi mkubwa, sasa ikabidi niiname tu pale nianze maombi. Kwa hiyo mpaka ninamaliza maombi nadhani dakika kama 6-7 zilikuwa zimeshaondoka. Wale wanaandika haraka, maswali ni 4 lakini ni dakika 40, kila swali dakika 10. Lakini wale wasimamizi hawakupi hizo 40 zote za kazi gani? Watakupa dakika 25, 30 wakiwa wamezidisha sana. Basi nikakaa. Basi baadaye nilivyorudi baada ya kumuomba Mungu nikainama, sikutaka tena kurudi nyuma. Kitu kaniambia anza na swali unalohisi unaliweza. Nikafungua nikaanza na swali la mwisho. Hili mbona kama naliweza hili. Nilipolisoma mara ya kwanza, mara nikasema hili nalijua hili. Sijawahi kufundishwa, sijawahi kuliona mahali popote. Nilidhani ni mimi tu. Kumbe na wengi kati yetu tunaofanya mtihani hawajawahi kuona hata swali la aina hiyo. Maswali ya namna ile yote. Nikafanya.
Nikafanya swali lile, nikamaliza. Sasa mimi natoka nyuma narudi mbele. Natoka nyuma narudi mbele. Wakati nimefika nimemaliza yale maswali la 4, la pili na la tatu, nataka kuandika swali la kwanza. Nikaambiwa muda sasa umeisha, simameni. Tukasimama, tukakusanya karatasi, nikamshukuru Mungu, Mungu asante, najua utafanya kitu. Nikaondoka. Nikawa na katika kuwaza akilini nikasema, lakini pale ule mtihani hivi ukiniuliza sasa hivi nimejibu nini, najua kweli? Sijui. Nikarudi nyumbani, nikampigia simu mke wangu, mimi bana hapa nilipofikia kesho naondoka. Akaniambia, kwa nini unaondoka? Nikamwambia, ule mtihani najua tu nilichokiandika, sijui. Hata sasa hivi ukiniuliza siwezi kujua. Akaniambia usiondoke, subiri tu majibu yakitoka. Si umefikia kwa kaka yako? Ndio. Subiri majibu yakitoka utaondoka. Nikaingia basi nikasubiri kama siku hiyo ya kesho yake nikasubiri, na iliyo siku iliyofuata mchana, siku iliyofuata matokeo yakatoka. Matokeo yaliyotoka katika wale watu 200 kama 400 kama na 30, tukawa tumefaulu watu 7 tu. 7, watu 7 ambao tunaenda raundi nyingine. Haleluya. Mpigie Bwana makofi. Ukiniuliza hata leo yale maswali sijui, siwezi kujisifia, ni sifa na utukufu ni kwa Mungu. Tukaenda raundi ya pili. Raundi ya pili sasa niliposema Mungu, kwa kuwa umenivusha hapa, sasa ninakaa na wewe. Nikamuomba Mungu sana usiku huo. Na kesho yake ilikuwa ni siku ya mapumziko, afu siku inayofuata ndio tunaenda kwenye mtihani. Basi nikanunua notebook nikakaa nayo. Sasa ndio uone akili ya kiungu inavyokuja. Akili hiyo ikaniambia, lakini si kuna mtu unamfahamu anafanya kazi kwenye hii taasisi ambao unaifanya interview ili uingie? Akasema ndio. Nikampigia simu huyo mtu, nikamuuliza hapo huwa mnafanya nini? Akaanza kunieleza, oh, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Nikajua kumbe nafanya hivi. Nikajitungia maswali. Siwezi kusema tu nilijitungia, na Roho Mtakatifu alinisaidia. Yale maswali 10 niliyojitungia yalikuja yote siku niliyoenda kwenye mtihani wa mazungumzo. Kama yalivyokuwa na kama nilivyoyapanga ndivyo yalivyoenda. Kwa hiyo nikakaa kwenye panel ya maswali pale, wale wauliza maswali wamezunguka. Swali la kwanza vile vile nikajibu, bado nilikuwa na kahofu hofu, nilikuwa mtu wa 6 kuingia. Nikajibu. Kajibu vizuri. Swali la pili, mbona nasema mbona kama anauliza ile ndio kwa nayasoma usiku? Nikajibu. Swali la tatu vile vile. Swali la nne vile vile. Sasa alipofika swali la tatu anauliza, nikasema umeingia kule kule. Nikajisahau mimi ninayehojiwa, nikakunja hadi 4. Nikajikuta sasa nimerelax kwenye chumba cha mtihani. Nikajibu maswali yote kama yalivyokuwa. Na Mungu ni mwaminifu sana, ile nafasi moja niliipata. Haleluya. Haleluya. Kwa kweli hapo ndio niligundua kuna utofauti kati wa akili ya kiungu na ya kibinadamu. Namshukuru Mungu. Niliokuwa napambana nao walikuwa wamenizidi elimu karibu wote. Mimi peke yangu ndio nilikuwa nina kadigrii kamoja, wengine wana mbili, wengine wanafanya na PhD na nini PhD zingine huko mbele, lakini namshukuru Mungu akaniwezesha. Basi tutaenda katika kipengele cha pili. Tuna kama dakika 15 tu tutamaliza. Nini maana ya kulala usingizi? Nitakupa maana chache kulingana na muda, ninazo maana kama 5, lakini nitakwenda kwa haraka. Kulala usingizi, maana ya kwanza ni kukosa maono. Ni kukosa maono katika maisha yako. Kukosa maono. Unaweza ukaniuliza maono ni nini? Maono ni picha ya kule unakokwenda. Maono yako ni nini? Ni picha ya kule unakokwenda. Kwa hiyo kulala usingizi au kuwa na roho ya uzito ni pale unapokuwa na uzito au kukosa maono katika au kukosa picha ya kule unapokwenda. Picha ni nini? Picha ni, tuchukulie mfano, mtu ambaye hujawahi kusafiri kabisa kwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam wengi mnapajua. Kwenda Nairobi. Kwenda Nairobi. Ukaelekezwa utapanda basi Nyamongolo, ile basi litaenda mpaka Sirari boda pale. Pale boda utashuka.
Tumekuandalia tiketi ya basi fulani, litakuchukua mpaka mahali fulani. Ukifika kule, utabadilisha gari, utapanda basi lingine, ndio utafika Nairobi. Sasa ukatoka, watakueleza Nairobi kuna njia zinaitwa flyover, ziko nyingi, kuna njia ziko hivi, sijui kuna nini, kuna treni ya umeme. Utaanza akilini mwako kutengeneza nini? Picha fulani hivi. Hebu niambie, hiyo gari ikatoka hapo Nyamongoro ikafika Olio. Olio ni kabla hata ya Tarime au kwa Gachuma kule, ikafika. Alafu wakakwambia shuka, tumeshafika Nairobi. Utashuka?
Hamna.
Utashuka kweli? Ukiangalia hivi unaona ni kijijini kabisa. Utashuka? Hauwezi kushuka. Ndio nakwambia hayo ndio maono, picha ya kule unakoenda. Una picha gani kwenye maisha yako? Je, unajiona tu wewe ni wa hapa hapa tu? Ukiwa na picha kwenye maisha yako ya kule unakokwenda, hakuna ambaye ana uwezo wa kukuyumbisha. Nakumbuka kwamba Mungu hakupi kile ambacho hujakiona. Aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Uone kwanza, uwe na maono kwanza, ndio Mungu akupe kile ambacho umekiona.
Amen.
Umeona nini? Alimuuliza Yeremia, Yeremia, unaona nini? Akamwambia umeona vyema. Yeremia 1 mstari wa 11 na wa 12. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 na wa 12. Mungu akupi kile ambacho hujawahi kukiona. Wewe umeona nini kaka yangu? Dada, umeona nini? Kama umeona ndoa njema, umeona kabisa ni ndoa, Mungu atakupa.
Amina.
Lakini kama wewe unaona wewe siku zote utakuwa ni wa hivi tu, hiyo ndoa tegemea haitakuwepo. Umeona nini? Nimekwambia mimi niliona kibali ndio nikaoa.
Amina.
Niliona mke mwema ndio na ndio hicho nilichokutana nacho.
Amina.
Mke wangu hajawahi hata kuinua sauti ile ya ukali dhidi yangu, hajawahi. Hajawahi. Nimependa sana alichokuwa anahubiri mtumishi wa Mungu kwamba unafika mahali unapiga mke wako mbele ya watoto wako. Unaanzaje? Wewe ukuona una maono na ndoa wewe.
Oh yes.
Hayo mbona ni mambo ambayo unayafundishwa hata kabla hujaingia huko. Hujahudhuria semina yoyote ya ndoa. Hujawahi kwenda kwenye kongamano lolote linalohusu sasa hawa ni vijana wanaoandaliwa kuoa. Wewe unaingia kichwa kichwa, utapiga alafu itakuwa tatizo. Ukiwa na maono, ukisikia semina kama hizo, wanakuja kwa watumishi wengi wa Mungu. Unahudhuria, unajifunza pale. Tusome Yeremia kwanza. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Sasa hapo kwenye Yeremia tusome pamoja, alafu tukifika kwenye Yeremia weka jina lako.
Oh yes.
Tuanze 1 2 3. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Daudi, waona nini? Naona Yeremia alivyojibu, nikasema naona ufito wa mlozi. Mungu akamjibuje mstari wa 12?
Ndipo Bwana
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Amina.
Haleluya. Neno la Mungu lililoko ndani yako ndio litakalokuwezesha wewe kuona. Na unaona nini? Unaona kwanza kilicho chema.
Amina.
Lazima uone chema.
Amen.
Mwanzo 1:36 inasema baada ya Mungu kuumba vitu vyote, iweke waone. Mwanzo 1:36, Mungu akaona ya kwamba vitu vyote alivyoviumba ni vema na vinapendeza. Ndio maana mpaka leo tupo, hajawahi kurudi kwenye uumbaji wake, maana vitu alivyoviumba tayari ni vyema. Hadi leo vinaendelea tu. Akaviagiza zaeni na muongezeke, kwa sababu aliona ni vyema. Haleluya. Mwanzo 1:31, samahani, sio 36, 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Haleluya. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Amemaliza. Siku ya saba akapumzika. Chochote Mungu alichokifanya ni chema. Ukiona kitu ambacho sio chema kwenye maisha yako, hicho sio cha kimungu. Hiyo ndio ishara ya kwanza. Huwezi ukawa unaona mke wa mtu ndio maono yako umuoe, sio chema hicho.
Oh yes.
Usijaribu.
Oh yes.
Huwezi ukakiona, unaona mme wa mtu unagusa moto wewe. Usijaribu, usije ukaona kitu kizuri kwa mtu ukawaza katika kukiiba ndio chema. Hapana, haiko hivyo. Lazima uone chema kwanza, fursa yako wewe mwenyewe. Muujiza wa mtu unakuja na jina lake mahali hapa kwa jina la Yesu. Kile ulichokiona ndicho Mungu atakachokupatia sawa sawa na hitaji la moyo wako. Haleluya. Kile ulichokiona hakiwezi kukua. Usione kibaya tafadhali, usione kibaya, usione kile kilicho kibaya kitakuletea shida. Ona chema kwanza. Na Biblia inasema ukiwa na maono mema utajizuia, utajizuia. Ngoja niendelee kidogo hapa. Nitakupa mfano mmoja. Nitakupa mfano mmoja kutoka kwenye Biblia jinsi ambavyo unaweza ukakiona chema. Nitakupa mfano. Mwanzo 13 mstari wa 14. Mwanzo 13 mstari wa 14. Nafanyaje nione hicho chema? Mbona umesema tu chema? Au nimezungukwa na matatizo, nimezungukwa na hiki na hiki na hiki, nifanye nini? Mbona wewe umesema ya kwamba huo usingizi ndio unanifanya nisione, nafanyaje? Hatua ya kwanza ndio hii, iko kwenye Mwanzo 13 mstari wa 14. Bwana akamwambia Abrahamu. Abrahamu alipokuwa amekwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo. Akaanza upande wa kaskazini, upande wa kusini, upande wa mashariki na upande wa magharibi. Chema unakionea wapi? Hapo hapo ulipo, ambapo unahisi umebanwa, umezungukwa na mambo makuu yamekushika. Inua macho yako kutoka hapo hapo ulipo, mwambie Bwana, mimi katika maisha yangu ninaona ufanyabiashara ukubwa, nataka kuwa na biashara kubwa hapa Mwanza, lakini hapa nilipo sasa hivi ndio ninainulia macho yangu kutoka hapa nilipo. Nina biashara gani? Ninauza mboga mboga, ninauza maziwa, ninauza hiki na hiki. Ni kidogo kwa sasa hivi, lakini ninaona chema cha kwangu ni kuwa na biashara kubwa hapa Mwanza. Haleluya. Kile ulicho nacho mkononi ndio maana ya kuinua macho kutoka hapo ulipo. Haleluya. Hawezi kuja mtu mhubiri kutoka Kenya, kutoka South Africa, kutoka wapi akaja akakwambia sasa, wewe kijana, chema chako wewe ni kuvua samaki na dagaa. Hapana. Wewe mwenyewe picha unayoiona kutoka moyoni ni nini? Kile ndiyo chema ambacho Mungu amekupa. Mshirikishe Mungu katika maombi ili uone kilicho chema. Kwa nini? Kwa sababu nasema hivyo. Biblia inatuambia katika kitabu cha Mithali 14:12, iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sasa mwambie Mungu, ongoza hatua zangu, ongoza mguu wangu. Sitaki kuendea njia za mauti. Nahitaji nione kile kilicho chema ulichoniandalia wewe. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa hapo iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mwambie Mungu, niondolee kabisa, usiruhusu mguu wangu ukasogezwa kwenye njia ya mauti. Niweke katika njia ya uzima. Nilichokiona ni hiki, nifanikishe nikifikie kama upendavyo wewe, kusudi lako litimie. Haleluya. Kwa nini nimesema hivyo? Pale tuliposoma ile Mwanzo 13:14, ukisoma mstari wa 10, kabla ya ule mstari wa 10 kwanza kulikuwa na ugomvi katika wale wachunga wanyama wa Ibrahimu na wa Lutu. Ugomvi ukatokea. Ibrahimu akamfuata Lutu akamwambia, pasiwe na ugomvi kati yetu. Chagua mahali popote unapopaona palipotuzunguka. Fanya kutafuta mstari wa 10 watauona katika Mwanzo 13. Akamwambia, tafuta mahali popote, ukienda kusini nitaenda kaskazini, ukienda mashariki nitaenda magharibi, chagua mahali popote. Lutu naye akasimama mbele za Bwana, akainua macho yake kutoka alipo. Mstari wa 10. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana. Ndio maana nikakwambia sio kila mlango unaofunguka ni mlango wa Bwana. Kama nchi ya Misri Hapo unapokwenda Soari. Aliinua macho yake akaona, lakini mwisho wa siku ile njia aliyoiendea akakutana na uharibifu. Lakini Ibrahimu alisikiliza kwanza sauti ya Bwana. Akamwambia nafanya. Mungu ndio akamwambia sasa, inua macho yako kutoka hapo ulipo. Ukiendelea kusoma kule mbele, akamwambia nitabadilisha kabisa maisha yako, lakini cha kwanza anza na Mungu. Kwa sababu sio kila mlango tumesema utakaofunguka, kama Mithali 14:12 ilivyosema, iko njia inayoweza kuonekana sahihi machoni pako, lakini mwisho wa siku ni njia za mauti. Tafadhali usiiendee hiyo. Pia twende sehemu, kabla sijaenda kipengele cha pili, nataka kuambia kwamba nilikwambia saa zile kwamba ukiwa na maono, maono hayo ndio yatafanya uwe na nidhamu. Nidhamu yako inatokana na maono. Mithali 29 mstari wa 18. Na nimesema maono ni picha ya kule unakokwenda. Tukasema ukishushiwa pale kwa Gachuma au Nyanchabakenye au Olio, hiyo njia ya kwenda huko kwetu, kama unaenda Nairobi utakataa, maana una picha ya Nairobi. Kwa hiyo kule kukataa ndio nidhamu yako. Umejiandaa kuwa mfanyabiashara wa kimataifa. Wafanyabiashara wa kimataifa wana tabia zipi? Lazima uzijue. Umejiandaa kuwa mume, kwani waume wanakuwaje? Umejiandaa kuwa mke, lazima ujue, ujizuie. Sio kitu kidogo unalipuka, unataka umzidi tena huyu baba. Shauri yako yatakayokukuta. Cha kwanza ujizuie. Hiyo ndio tabia itakayokupeleka kufikia picha yako. Kwa hiyo maono yanakufanya unakuwa na nidhamu ya kile unachokiendea. Baba amesema neno hapa kwamba nilimwambia niko kule ninajifunza huduma. Nadhani nimekubariki katika jina la Yesu. Nadhani hii huduma ninayoifanya inakubariki. Haleluya. Na huu ni mwanzo, na ninajua huko mbele utabarikiwa zaidi. Amina. Kwa sababu moyoni mwangu na mimi niliona nini? Huduma. Kwa hiyo niko najifunza, sijakaa tu. Naenda kwenye maana ya pili ya kulala usingizi. Kulala usingizi ni nini? Ni kukosa hatua katika maisha yako. Ni kukosa hatua, na hapa ndipo nitakapofungia. Sitaendelea mbele zaidi. Muda wangu umeshanitupa mkono na mimi ni mwaminifu kwenye muda. Ni kukosa hatua ya maisha yako. Kukosa hatua maana yake nini? Haufanyi chochote katika maisha yako. Wewe umekaa tu. Wewe umekaa tu. Haiwezekani. Huwezi ukakaa halafu mambo yakatokea. Lazima uchukue hatua. Na hiki ndio kitu cha pili baada ya kuona picha ya kule unakoenda. Kitu cha pili sasa ni kuchukua hatua. Fanya kitu. Huwezi ukakaa tu vitu vikaja. Acha nikupe mfano unaoonekana hapa. Haya ni maji. Na mimi nina kiu hapa. Nikasimama hapa, nikayatamani hayo maji. Yale maji ndiyo maono yangu. Na maono yangu ni kwamba ninywe haya maji. Na nimekaa hapa, ninaendelea kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, yale maji yaje kwangu katika jina la Yesu. Yale maji ni yangu katika jina la Yesu. Maji funguka, funguka katika hiyo chupa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, mfuniko, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Ifunguke kwa jina la Yesu. Baba, imeandikwa kila tuombacho utatupa. Fungua hiyo chupa, fungua hiyo chupa, fungua hiyo chupa katika jina la Yesu. Maji, njoo, njoo kinywani kwangu, nina kiu. Njoo wewe maji, njoo. Hayo maji yamekuja. Haleluya. Hatua ya pili ni kuchukua hatua sasa kuendea maono yangu. Angalia itakavyokuwa rahisi. Yale maji ndio maono yangu na yaendea. Nimeyafikia hapa. Nimeyashika vizuri. Haya ndio maono yangu. Kumbe ana mfuniko. Nafungua. Nimefikia maono yangu, sijayafikia? Si nimeyafikia jamani? Sasa ukikaa tu bila kuchukua hatua, nini kinatokea? Nini kinatokea? Mtu mmoja alisema, fanya kitu, usikae tu.
Yaani ukishindwa kukimbia, fanya nini? Tembea. Tuna mambo mazuri ni mbele kwa mbele. Tembea, tembea kuyafikia yale maono yako. Kutembea kumenishinda, tambaa. Unafanyaje? Nataka nikwambie, hata ukitambaa ukiona sasa hii imeshindikana, we biringika tu kama gurudumu. We yafate kule kule maono yako yalipo. Haleluya. Haleluya. Fata maono yako kule yalipo. Bwana Yesu asifiwe. Uwezi ukakaa tu. Unajua ukiwa na picha alafu yani hujui kule unakoenda kukifanya, unaenda kufanya nini, utasinzia. Utasinzia. Unakumbuka habari ya Yona? Yona Mungu alimwambia aende Ninawi, si ndio? Yeye akatoroka akakimbilia Tarshishi. Sasa Ninawi ndio kulikuwa kuna picha yake, ndio kulikuwa kuna maono yake, anaenda kufanya nini Ninawi. Alipokimbilia Tarshishi akapanda merikebu akaenda Tarshishi. Kilichotokea ni nini? Biblia inasema Yona akashuka mpaka pande za chini za merikebu. Angalia kuto kujua nini cha kufanya kunako kupeleka. Utashushwa kutoka huko pande za juu, utapelekwa mpaka pande za chini kabisa. Watu hawajanielewa. Soma, fungua Yona. Yona sura ya kwanza, tutasoma mistari miwili, wa 4 na wa 5. Yona sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yona sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Mstari wa 5. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona, angalia pale, Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Unapataje usingizi katika eneo kama hili? Watu wanahangaika waokoe maisha yao, wewe umeshuka mpaka pande za ndani kabisa kule chini, umepiga usingizi. Kwa nini unalala? Kwa sababu hauna picha ya kule unakokwenda. Anyway, basi picha unayo, haufanyi kitu, utasinzia. Na hii ndio hatua ambayo adui anashambulia watu wengi. Watu wengi wanashambuliwa hapa, wanaenda hata kwenye mikutano mikubwa, manabii wa Mungu wanawaambia, ninakuona ukija kuwa kiongozi mkubwa sana kwenye hii nchi. Mtu anakaa anakunja na nne, anatulia. Uwe kiongozi wa nchi, huna hata kadi ya chama chochote cha siasa. Hatuna mgombea huru hapa, hatuna. Ukiambiwa mimi nitakuwa hivi, tafuta viongozi wanafanyaje, kwa sababu Mungu ameshakuonyesha njia yako. Tafuta. Wanasema mdomo unajenga gorofa kwa sekunde. Naweza nikajenga gorofa hapa Mwanza alipo kwa mdomo, lakini nisipochukua hatua nini kinatokea? Nitabaki kuwa nalala tu, hakuna kinachotokea. Kwa jina la Yesu halitakuwa fungu lako. Haleluya. Tangu leo kile ulichokuwa unakiona utakifikia katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kuwa na maono halafu tukakaa tu. Hapana, mtu wa Mungu, lazima tufanye jambo, lazima tufanye jambo. Kuwa na maono na kuto kuyafanya ndio kuua hatima zetu. Haleluya. Wakati nafunga hili somo, nataka kukuambia kitu. Maono ulionayo au maisha unayoishi ni filamu tu. Kuna kitu Mungu amekuandalia mbele yako, na hayo ndio maono yako. Unachopaswa sasa wewe ni kupata picha ya kule unakokwenda. Wakati safina, Nuhu amejenga safina, mvua ikanyesha. Mvua ikanyesha siku 40 mchana, 40 usiku 40. Biblia inasema maji yakadumu katika uso wa nchi siku 150. Maji yamedumu katika uso wa nchi. Alichokifanya Nuhu, Biblia inasema Nuhu akafungua mfuniko wa safina. Nuhu akafungua. Utasoma Mwanzo sura ya 8 utapata hiyo habari. Mwanzo sura ya 8. Usipokuwa na maono ndio utajikuta umeingia kwenye zile hasira ambazo daktari alikuwa anatufundisha asubuhi hapa. Pasipokuwa na utaratibu. Nuhu huyo baada ya kuwa ameona yale safina imeisha, nani gharika imeisha, Yuko ndani ya safina. Yeye ndio aliyefungua nini? Mfuniko ili atoke. Alifanya kitu. Na baada ya kufungua ndio Mungu sasa akamwambia toka wewe ndani ya safina, wewe na watoto wako. Toka sasa. Lazima uchukue hatua. Usipochukua hatua, rafiki yangu, wanasema chezea ujana, fainali uzeeni. Na mimi nakwambia leo, ota sana ndoto, fainali kutekeleza. Kama uchukui hatua, ndoto zako ni bure. Hutafanya chochote. Utaishia kutamani gari zuri, watu wana nyumba nzuri, biashara nzuri, lakini kama huchukui hatua itakayokupeleka kule, umekwisha. Umekwisha kabisa. Utabaki kuwa na masononeko na hasira zisizokuwa na sababu. Unapiga watoto nyumbani. Unapiga watoto kwa nini? Kwani wenyewe ndio alisema baba mama kaandika barua, mama tunaomba tu mshirikiane na baba mtulete duniani. Hapana, umekosa tu maono, au maono yako katika enzi fulani haijatimia. Usipige watoto. Hasira haijengi. Hasira ilifanya Nuhu baada ya kutoka kwenye safina, Mungu amembariki, ametoa dhabihu, akaanza kulima ardhi, Mungu akabariki ardhi yake, akapata mizabibu. Hivi nimepata na zabibu, akatengeneza kamvinyo. Ana maono, akatengeneza kamvinyo. Huu mvinyo kazi yake ni kunywa, acha ninywe. Akanywa. Akapiga mvinyo vizuri, mvinyo ikakolea. Biblia inasema akaingia hemani mwake, akavua nguo zote, akalala akiwa uchi. Kweli ndio maono ya Mungu kwamba kazi yetu tukishalima tule tulale tukiwa uchi tu, hata mbele za Bwana tu. Sizungumzii maisha ya ndani, wanandoa sijui ni sawa. Lakini je, ndio maono hayo? Yaani fursa Mungu amekupa, ile ni fursa Mungu amempa. Akalima, akapata mazao, akafanyaje? Akapata vile vitu. Lakini alichokuja kukifanya ni kunywa, kulewa na kulala tu. Sasa angalia, hasira yake kaja ikasema alipoerevuka kutoka katika ulevi, alichokwenda kukifanya ni nini? Akagundua kwamba kuna mtoto wake alikuja akamuona. Hasira sasa, hasira ile ambayo daktari alikuwa anasema, na nashukuru Mungu kwamba alizungumzia hilo eneo. Hasira ikamshika ya bila sababu, akatoa laana kwa mtoto. Laana ikaishi mpaka leo, mpaka Kristo alipokuja kuivunja ndio laana ikaondoka. Haleluya, haleluya. Lakini hiyo yote ni nini? Je, angekuwa na picha ya kule anakoenda, basi si angefunga hata mlango? Kwamba huyu mtoto alifika tu akapiga teke mlango uliofungwa akaingia. Hauoni kwamba aliona mlango labda uko wazi, akafika akasema, ngoja nimuone baba hapa kidogo. Katika kuingia, hata leo hii ukiwa na watoto, nikiwa na watoto wangu nao wawili hapa, nikatembea hapa kwa bahati mbaya, nikateleza hapa kwenye hizi ngazi, pap, nikaanguka. Kwamba wote watasema pole? Tuulizane tu hapa, tuseme ukweli, wote watasema pole? Namjua mmoja wapo atacheka, na namjua kabisa ni nani atacheka. Mimi namjua kwenye watoto wangu, namjua tu atakayecheka kidogo. Afu mwingine namjua yule wa moja kwa baba pole, namjua atakayesema pole moja kwa moja. Sasa ni scenario aliyotengeneza nani? Nuhu. Mtoto ameingia tena, Biblia inasema hakucheka, yeye alitoka akaenda akawaambia wenzake, jamani, baba amelala kule hana nguo. Hawa sasa ndio akili yao ikaja kwamba sasa twende kinyume nyume tukafanye nini? Tukamfunike. Unaona? Ni sawa, unaweza kusema mtoto pia ana makosa yake, lakini nini kilisababisha? Sio kukosa maono huku kweli jamani. Na hasira iliyopitiliza ndio ikasababisha haya mambo yakatokea. Haya itakuwa fungu letu katika jina la Yesu. Biblia inatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 13, Matendo ya Mitume 13:36. Matendo ya Mitume 13:36 inatuambia kwamba kuna huu mstari huwa ninaupenda sana, kwamba Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu ndipo alipolala, naye akaona uharibifu na baba zake. Iko hapo. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake. Ulitumikie tu shauri la Mungu, mtu wa Mungu. Haya mambo ya kujipata katika sehemu fulani ambayo unashindwa kutumikia shauri la Mungu litakalo kupeleka katika maono yako itakuwa ni tatizo sana.
Kuna kipindi usitoe huu mstari, naurudia. Nimezungumza habari za Nuhu peke yake. Nikwambia habari na za Daudi kidogo. Habari za Daudi ni kwamba na yeye wakati fulani nchi yake ilipigana vita. Alikuwa na kamanda mkubwa sana wa kwenye jeshi lake anaitwa Uria. Wale watu wameenda kupigana vitani, yeye ni amiri jeshi mkuu. Nilitegemea akae nyumbani achore ramani, baada ya hii vita tunafanya nini? Tukishashinda tutafanya nini? Tutafanya hiki na hiki. Lakini Daudi yeye kwa kukosa ramani ya kutokwenda kupigana vitani, akapanda juu ya nyumba yake, ni gorofa, akaa anaangalia angalia kule chini, sijui na mabafu ya watu yalikuwa yamejengwa, hayana sijui nani juu. Akachungulia akaona mke wa yule kamanda Uria anaitwa Bathsheba. Akaanza kumpenda pale, akamtamani, ukawa mwanzo wake wa kumchukua, akaingiza maovu kwenye nyumba yake mpaka Daudi anaondoka na uzao wake wote ulikuwa umetawaliwa na mambo aliyoyafanya baba yake. Zinaa ikaingia kwenye familia kwa sababu tu ya kukaa bila kufanya maono. Mungu alimuitia kufanya nini? Alikuwa mtu wa vita. Mtu wa vita anakaaje nyumbani? Akawa ameluzi focus ya mambo yake, mambo yakaharibika. Lakini hapa tunashukuru kwamba bado Biblia inatuambia akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake ndipo alipolala. Na wewe leo, pamoja na yote niliyoyaongea, ninavyotamatisha, ninachokuomba ni kwamba muombe Mungu lile shauri lake ulilozaliwa uje kulitumikia duniani, ulitumikie na halitakufa katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja asimame kwa miguu yake, maana tumemaliza ujumbe wetu wa leo. Shauri ambalo Mungu amekuitia kulitumikia ni lipi? Hayo ndiyo maono yako, hiyo ndiyo picha yako unayopaswa kuisimamia. Ninakuomba sana mtu wa Mungu, tumikia shauri la Mungu katika maisha yako. Ninaomba watu wa kusifu na kuabudu tupande, tutaimba wimbo mmoja wa kuabudu, tutaomba, alafu tutamkaribisha mchungaji. Wakati tunaendelea kumalizia, ziko njia tatu kwa haraka ambazo zina uwezo wa kukutoa kwenye hili eneo. Sijakupita.